Nishaenda kukutana na naibu waziri Mwana FA, tukakaa tukazungumza, na nilijaribu kumwelewesha vitu ambavyo yeye alivyoelewa, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda mziki wa mduara uwepo. Yani hafurahishi kutokuwepo. Kwa hiyo ananiuliza unafanyaje? Mimi nakuangalia wewe ti unafanyaje? Umekaa kimya sana. Hebu niletee kazi afu mimi nizipeleke sehemu husika, nataka turudishe mziki wetu kama Tanzania. Si unanielewa?
Mwana FA, waziri.
Mwana FA. Kwa sababu ingawa anachukua ahadi kubwa sana, lakini ameplay part ya Kitanzania, hakuplay part ya kibara Kitanganyika na huyu Mzanzibari, no. Kama Tanzania yeye amekaa kwenye republic. Kwa sababu masuala ya mziki sio masuala ya kimuungano, kila mtu na waziri wake na manaibu wake.
Ndio.
Lakini yeye ameona nachukua kwa ukubwa kwa sababu najua namna ya kufanya.
Ndio.
Mimi unaona hivi? Mimi nimefanya mziki kwa muda wote, mimi sijawahi kusaidiwa na serikali yoyote iliyopita Zanzibar kwenye wizara. Hakuna, mimi sijawahi kusaidiwa chochote.
Hakuna.
Sijawahi kusaidiwa chochote mpaka leo hii ninavyoongea.
Aise?
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho nachoweza kufanya, maisha yangu tu yaende. Kwa sababu nitajiumiza kichwa, huenda watu yani wanaona tunachokifanya lakini hawana interest. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa utafanya nini? Kwa hiyo sometime natamani kumuomba Dr. Mwinyi kwamba hebu tuwekee waziri kwenye hii sanaa au tuwekee manaibu waziri wawili. Mmoja awe anadili na masuala ya music na movie na film, mwingine awe anadili na masuala ya mipira. Nyie kila siku mipira tu Zanzibar, mipira tu, Mapinduzi Cup, Mapinduzi Cup.
Ndio.
Hakuna Mapinduzi Festival. Kwenye kampeni mnatafuta wasanii wa kuimba. Kwani msichukue na Fetoto akaenda piga dandan? Yaani wasanii wa kuimba mwachukue kwa ajili ya kuita watu. Halafu mkishamalizika hawathaminiwi.
Na kuna maseremoni mengi makubwa.
Sasa maana yake ni nini?
Lazima mburudishe.
Wakija wazungu mnachukua watu wanapiga ngoma za asili bali bidi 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 wanacheza. Kwa nini msiwachukue kina nani Mudathiri wakaenda kapiga dana dana? Mnatuchukua sisi. Na kama hatupoi priority, sasa unaona kabisa hapa ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo hivi sometimes mimi sipati nguvu, kwa hiyo nguvu yangu kubwa naona iko kwa Mwana FA. Nikae kwenye Republic ya Tanzania kwa sababu nikisema nitegemee Zanzibar, mi bro I'm going to fail.
Yeah.
Wote wasanii wa Zanzibar wanategemea serikali wote wamefeli. Hakuna serikali ile, labda kipindi cha Salmini, Dr. Salmini. Kidogo alikuwa kwa mama moja anaitwa Mariam Hamdani.
Ndio.
Alinyanyua sana muziki wa culture yake na Bikidude, aliwapa hapa sana kuwatafutia. Lakini baba bro.
Hamna.
Hamna. Dr. Shein amefungua studio kubwa ya kisasa. Lakini kufungua studio haina nini? Yaani kila mtu anaweza kufungua studio. Wasanii wanapata endorsement vipi katika nchi yao? Wanapata labor market vipi? Wanasaidiwa vipi kukua kuwa wakubwa na kutangaza nchi yao na kufanya biashara na watu wengine ya muziki? Zanzibar ndio kitovu cha muziki, historia ya muziki imetokea Zanzibar.
Ndio.
Simene, sasa unajiuliza kama Freddie Mercury kazaliwa Zanzibar na Marekani nzima wanamjua na hajawahi kupata priority, wanatoka wazungu kuja kuangalia tu pale kwake alipokuwa akikaa kwamba alikuwa anatokea hapa. Serikali yenyewe imekaa tu haijui chochote kinachoendelea. Unafikiri kuna nini?
Changamoto, changamoto.
Hiyo changamoto.
Ndio.
Sasa ni vitu vile ambavyo vinahitaji watu kukaa na kuelewa. Kwetu sisi Zanzibar wanachukulia muziki ni taarab.
Ndio.
Sio taarabu ni muziki, muziki taarab. Taarab maana yake ni burudani, wanachukulia burudani, hawachukulii kama ni kazi.
Ndio.
Umeelewa? Sasa wakae wasaidie wasanii wao. No. Wasanii wa Zanzibar obvious kila siku tunakuwa hapo chini. Ukiona mimi nimepambana bro, nimekuja kuanza maisha huku, nimelala chini sana, nimekula mkate, yani mkate wa slice huyu, kula tu kwa miezi mitatu tu bila kupata chakula kingine. Ni swala la kawaida, mwili umejaa starch mpaka balaa. Mpaka unatembea unakamata ukuta, unaona unadondoka muda wote, huna hata energy.
Huna nguvu.
Mpaka umekuja ukafanikiwa. Lakini hawa kina Adam Juma walinishika mkono na kusema kwamba bwana huyu tutamfikisha mahali. Mimi nawashukuru sana. Pindi nafanya kazi Uswazi na watu wengine wengi sana, medias, baras, mpaka nikafika sehemu kubwa. Wanakuja watu wanajivunia yule ambao walimdharau. Hii ni mbaya, inaumiza sana. Leo wewe hunipe mimi priority. Halafu kesho nikiwa niko bora zaidi unajivunia, unasema proud of Zanzibar. Nitakupiga jiwe. Nitakupiga jiwe la kichwa. Proud of Zanzibar ni kitu gani? Unaita biashara proud of Zanzibar. Yaani kwenye shida unawaacha watu wengine, lakini kwenye kufanikiwa yani wewe unakuja na unajiingiza kwenye mchongo.
Lakini mbona AT wewe ni msanii ambaye Wazanzibari wanajivuniega sana kwako? Hivi vitu unavyoviongea mbona kama vinaleta kama sintofahamu hivi?
Unajua ukizungumzia Zanzibar unazungumzia raia hao.
Hao raia mimi sina shida nao, wananipenda sana. Na mimi ndo msanii ambaye hajawahi kutokea mpaka sasa yupo na wengine mnaona nyinyi. Hajawahi kutokea msanii ambaye aliwahi kufanya challenge moja ikawa kubwa na hisia za watu zikapanda katika mioyo zaidi yangu mimi.
Ndio.
Sijui unanielewa? Lakini mimi nazungumzia serikali.
Ndio.
Sizungumzii wananchi. Nazungumzia pale kwenye kitovu kikuu haijawahi kutokea.
Waangalie.
Si kama mfano juzi nakwambia Mapinduzi Cup imekuja. Mimi nilikuwa mpaka wizarani kupeleka idea ya Mapinduzi Festival. Wakaniambia unajua tumechelewa sasa hivi tunamaliza mambo ya mpira haya, umetugharimu pesa, hatuna wadau. Wewe serikali unasubiri mdau gani? Yaani wewe huna budget kabisa. Kama rais amewateua, amewaweka, amewaamini hapo, halafu mnazungumza maneno kama hayo, sisi mnataka tujifunze nini kutoka kwenu?
Ndio.
Na huwezi amini, ukitaka kuonana na Dr. Mwinyi, wewe waziri gani akuruhusu kwenye Wizara ya Sanaa? Akuruhusu waziri unaenda Dr. Mwinyi? Anaona utakuja kuzungumza vitu ambavyo vitamweka, lakini dokta hana shida.
Ndio.
Mimi nilifurahi kukutana na Dr. Mwinyi, akanambia mimi ni shabiki wako. Unajua ndio kitu ambacho sasa hivi ndio kinachonitesa katika moyo wangu. Mimi rais ni shabiki wangu. Sasa mimi msanii wake na kuwaje? Naendelea vipi? Kupitia shabiki wangu, na shabiki wangu ana uwezo wa kunifanya mimi kuendelea, yani shabikie. Nafanyaje? Na shabiki wake anatafuta njia amfurahishe. Nimfurahishe, lakini njia hakuna. Nini nafanya? Hiyo kitu ni mzigo mzito. Rais wa nchi akiwa anakukubali bro, ni heshima. Kwa mimi najua nina deni kwa Dr. Mwinyi na nina deni kwa Watanzania karibia wote. Lakini nafanyaje? Kuna time unaweza kuwa na wizara haihitajiki hela kutoka yani kwao kuja kwangu. Sahihi tu kuna mahali inahitajika mimi hela najua nitapata wapi.
Ndio.
Kwa ajili niweze kuwekeza kwenye ninachokifanya. Lazima nipate endorsement, naweza kuwa na project kubwa, lakini hela kufanyia promotion haitoshi.
Ndio.
Na nikifanya kwa udogo nitaonekana nimefeli. Sasa nani ananisaidia? Sasa nakimbilia wapi? Ukija kwenye pesa zimetoka kwa Mama Samia, ukizifuata BASATA unaambiwa haiwahusu ni Wazanzibari, nyie tafuteni za kwenu. Unasema kumbe Tanzania jina mizimu kwenye mchongo.
Ndio.
Lakini sio swala la kimuungano. Lakini ingawa kwenye jina limekuja jina baya, zimekuja kama Tanzania. Sasa na mimi nimepeleka kwa sababu Mzanzibari ni Mtanzania.
Ndio.
Lakini Mtanganyika naye ni Mtanzania, lakini kija kwenye ofisi kwenye Tanganyika ni Tanganyika. Na Zanzibar ni Zanzibar. Kwa hiyo music Tanganyika wana ya kwao na Zanzibar wana ya kwao. Sasa mimi kule kwangu tia maji nafanyaje? Unaangalia Baraza la Sanaa la Zanzibar karibia watu wote ni mahujaji, watu wametoka Maka kusali, atakuwaje kwenye mambo ya muziki?
Inakuwa ngumu hapo.
Kwa kunahitajika hadi serikali iangalie kwamba kwenye muziki wasiwekwe watu ambao wanaambatana na dini. Haifai, kwa sababu wao watatuletea aya na sisi tutawapa aya ambazo kila mmoja ataona mwenziwe anafanya makosa. Kwenye sanaa wawekwe watu kwa ajili ya sanaa. Na kwenye dini wawekwe watu kwa ajili ya dini. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwenye uvuvi wawekwe watu kwa ajili ya uvuvi. Leo mimi kanipeleke baharini niambie shika mshipi, sio samaki mwenyewe atanivuta mimi kwenye maji akanile.
Huna tekniki za kuvua.
Utavua nini zaidi ya kuvua nguo zako?
Aise. Ndio.
Kwa hiyo ndio maisha ambayo tuko nayo. Lakini mimi nafikiria kuna namna pia. Hamna watu ambao mimi nawapenda sana kama Watanzania.
Ndio.
Pamoja na mambo yao yote, lakini kuna wakati mmoja Tanzania wakisimama sehemu moja, wanasimama sehemu moja kama Watanzania.
Ndio.
Sisi wasanii wa zamani tunawezekana tukawa tuna hela za kusaidia familia yetu ya kula. Lakini hela ya uwekezaji katika mziki ikawa ni ngumu. Unajua mziki unatumia hela nyingi sana. Yaani kama msikia mtu ana gari sijui anakuambia bwana hiyo ni 80. Yaani hainywi mafuta kama mziki unavyokunywa mafuta. Kwenye mziki hakuna kitu cha 5,000.
Ndio.
Yaani tuenda kununua mafuta 50,000. Hasa kwenye mziki 50,000 wewe unakusaidia nini? Hata biti yenyewe hutengenezi. Gari 80 unaweza kutia mafuta 50,000 ukatembelea. Ila mziki haitaki 50,000 hamna. Mziki yani inaanza 500,000. Sasa wewe 500,000 bro unachukuliaje?
Changamoto hapo.
Hasa mziki uko hivyo, unaenda kufanya video milioni 10, 15 labda ile nzuri au mpaka milioni 3 mfano ile standard. Kwa hiyo unaangalia una milioni 4 hapo bado hujaingia kwenye mfumo wa promotion.
Hatumaanishi kwamba eti utaenda redio kuwapa watu hela, lakini kuna promotion binafsi sasa hivi lazima uzifanye. Kuna wale matiktoka ambao wapo wale sasa kazi yao wao ni kufanya ngoma pia iende viral, na wao wako kazini wale. Sio hajatafuta followers, yani amejizalilisha mwenyewe, anajua namna ya kupata followers wake. Kwa nini watumie wewe bure? Kwa hiyo lazima bando mwekee bando. Na kumwekea bando sio la shilingi 2000, no. Afanye kitu ambacho kwa ajili yako, kwa sababu naona anatengeneza hela, yeye atapata nini? Mpe, malizana naye kabisa, mambo mengine yaende. Halafu kuna promotion za makampuni ambao unawalipa kwa ajili ya ngoma yako kuifanyia promotion. Kuna YouTube unatakiwa uende sponsor, kuna Instagram sponsor, kuna kutapromote TikTok sponsor, sijui kuna MT, yani kuna makampuni mengi pia duniani ya kupeleka ngoma yako kuwa na sponsor ili uweze kwenda viral, uweze kufanya biashara.
Ndio.
Kwa sababu pesa zetu sisi haziko YouTube. Kule kuna kufuta jasho. Lakini pesa zetu ziko Spotify, Tidal, Amazon, huko pando, yani huko ndo kuna pesa zetu. Sasa na huko wenyewe pia nasi tunasuasua kwenda huko Tidal ukapata au stream milioni 1 shughuli ujue. Labda utembee uchi.
Changamoto.
Watu waangalie video chako. Wale jamaa mwanangu kama magarazi.
Kama magarazi tukaone.
Na yenyewe hicho wanataka kitoa kwamba kiko nje ya maadili. Kwa hiyo changamoto sasa upate watu ambao wanaweza wakafili. Ya, Watanzania wanaweza wasikupe hela kwamba juu namba yangu hii nitumie ni hela.
Ndio.
Lakini kusupport kazi yako kwa kusikiliza kama kwenye YouTube au kwenda kwenye Spotify ukasikiliza kwa kule, inaweza ikawa contribution nzuri sana kwa kuchangia hela kwa ajili ya wewe kujiendesha. Kwa sababu utakuwa wewe wamenunua burudani yako ile ambayo umefanya, wamekusupport. Sio lazima kwamba watoe hela. Yani kama walivyofanyia watu wengine, umeona kuvunja mikataba kwamba changieni hela, mimi sina hela, umeona? Lakini kazi zako wanarudi kwa pale kwenye vifutundu bao la ketu, wanaangalia YouTube channel yako ni ipi, kwamba yani watu wanazisikiliza, umeelewa? Maisha yanakwenda kwa sababu muziki ndio unahitaji hao watu. Kwa hiyo very simple, yani unapata hela, unapata kuendeleza kwenda kuonesha watu ulichonacho. Muda mwingine tunawezekana sisi tukawa tuna kitu ambacho dunia baadaye ikaja ikatuzungumza kama unavyozungumza kina IShowSpeed. Si unaelewa?
Ndio. Na vitu vingi.
Na vitu vingi.
Sema vinakosa nani support.
Kwa muda ambao tumekaa katika game kimya. Sio kwamba tumekaa kimya hatuna pa kufanya bro. Tuna vitu vingi tumefanya, lakini tumevifanya kwa ukubwa. Kuvitoa kwa udogo tutakuwa tunajivunjia heshima, tunajidisappoint yani nafsi zetu. Bado still tuna watu tumefanya nao kazi, wanataka kazi zao ziende nao wapate heshima, wafanye biashara. Ukiwa unaenda kwa udogo utakuwa unamdisappoint hata producer ambaye ameweza kuproduce kazi zako. Sasa hiyo nayo ni mbaya, natakuwa jambo kwa ukubwa kabisa ili mtu aseme kwamba yes, sasa hivyo. Umeona, kwa sababu kufanya comeback sio jambo rahisi. Hiyo ni comeback, unajua. Comeback maana yake mtu ambaye alikuwepo anarudi.
Ndio.
Sijui umeelewa? Sio ili kwamba unaanza kujiintroduce kwamba tena unaanza kujielezea mimi naitwa Korosho, msanii kutokea Upanga, nimekuja na nyimbo kwamba watu wanaelewa kwamba bwana huyu hata kama Gen Z haelewi, lakini anaelewa kwamba huyu ndo nilikuwa nasikia eti ule wimbo alikuwa akipenda mama, ule mama ntilie, kumbe ndo aliimba yeye. Pale alikuwa ana ndevu kama mahindi, sasa ana ndevu kama mahindi. Fresh. Hapa tunaongea kuna Gen Z wanaweza kuona msanii mpya mimi.